Ndugu zako kina Lwata na Hamza Mnyika na wengineo walifurahia zaidi ushindi wa Young Africans mara baada ya Stephane Aziz kupachika bao ambalo kwa dakika zote 90 limesimama kwa wao kuchukua alama tatu kutoka kwa Al Hilal Omdurman. Maneno yalikuwa mengi hapa na wengi walikuwa ni kama wamewakatia tamaa hivi Young Africans kwa huu mwamko wao. Robo finali unaiona mechi ya mwisho anakuja kukutana na MC Alger hapa Mkapa.
Kwanza nimefarijika hata kwa wao watani Aliwatani Hamza Mnyika na wenzake wote, hata bila kumsahau Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete, waziri wa kazi, ajira na ulemavu vijana, na vivyo vile yuko kule kule Juatani wale ndio timu yao. Ukiangalia Mheshimiwa Ridhiwani yeye hapo yuko kule Ulaya, yuko Barcelona, ndio timu zake, anapendaga timu inayopiga pasi nyingi, japo timu yake haipigi pasi nyingi, timu yangu mimi japo inapiga pasi nyingi, lakini ndio football.
Ndio hivyo.
Nawapongeza sana Aliwatani Hamza Mnyika, alikuwa Ghana bado hajarudi.
Hajarudi.
Napongeza, wamepambana kwa hali na mali. Unajue mara nyingi mchezo kama haya, mashindano kama haya kimataifa, upate matokeo. At least kama sisi tulivyopata matokeo, ujue sisi ni muda mrefu sana tujapata matokeo staili hii. Ugenini tushampiga mtu.
Sahihi.
Tulimpiga mtu ugenini, tumekuja tena ugenini tumepata sare. Ujue tena unakuwa na advantage kubwa sana, yani unakuwa hata timu yako inakuwa na confidence ya kuendelea kujiamini, pamoja na hata sisi mashabiki tunaendelea kujiamini. Watani mimi nilitegemea hii swala la calculator kutembea nalo, kama angekuwa amejiandaa mapema hapa tangu alipoanza wasingekuwa wanatembea na calculator.
Wasingetembea nazo. Bana.
Isipokuwa sasa hivi anapitia nyakati ngumu, wanaendelea kutembea na calculator, maana mpaka sasa hivi bado hawajaingia robo, hawajaingia bado robo finali.
Robo finali.
Wana nyakati ngumu na wale wanaocheza nao wana alama 8. Mtani ana alama 7.
Saba.
Wale Waarabu wale wanao nao uwezo. Kwa hiyo kinachotakiwa watani kama watani wasiingie uwanjani wakitegemea calculator. Mchezo wa mpira mara nyingi kwenye pitch, wachezaji wao wajitume, wapambane, waeletee heshima nchi.
Umegusia tofauti ya alama, wale wana 8, Young Africans wana 7. Kivyovyote sare itambeba MC Alger na sare itamwathiri Young Africans. Anachohitaji ni kupata matokeo ya alama tatu. Tunarudi hapo kwenye ugumu wa uwanja. Young Africans ataweza kupindua meza ama kuukunja mkeka kwa uwanja wa nyumbani?
Wakijipanga vizuri wanaweza kupindua meza. Wakijipanga ile kisasa wanaweza wakafanikiwa na wailetee heshima nchi, na wenyewe kidogo watakuwa wanaona aibu baada ya sisi wakubwa wao kikafu, maana sisi nao sisi kikafu ni wakubwa wao. Baada ya sisi wakubwa wao kikafu tayari tushaingia robo.
Robo finali.
Ehe, na wao wataona aibu. Kwa nini watani washaingia robo? Na wao watataka kujipapatua wakitumia wachezaji wao ili kwanza walizingatie. Wapambane kisawasawa, watafanikiwa. Wakileta masiala masiala ndio itakuwa unakoga afu mjini hauendi.
Hauendi.
Sasa wapambane, wafate maelekezo ya walimu wao, wasiende kila mchezaji acheze anavyotaka yeye anavyotaka yeye, huku na huku, na kusiwe na miruzi mingi. Yaani nikimaanisha sio kila mtu awe kocha. Wamwachie mwalimu wao awaeleweshe wachezaji wake, aingie na mfumo gani. Nafikiri mwalimu wao atakuwa anaelewa wale wanacheza staili gani na wako katika vipi. Waachie technical bench. Kusiwe baadhi ya watu wao na wao wakajifanya wao japo viongozi wakawa wao kama makocha. Mara waende kwa kocha, mpange huyu huyu huyu, ile itakuwa miluzi mingi, maana watatoka pale vichwa chini wao na vichwa chini kwa taifa letu. Wamwachie mwalimu aiandae timu yake, aandae wachezaji wake, asitokee kiongozi kwa vile yeye labda kawaleta wachezaji, kaleta technical bench, wewe panga mchezaji huyu, panga huyu, wewe cheza hivi, wewe hapo atapotea step. Wasiwe na miruzi mingi. Wakiwa na miruzi mingi, mara nyingi wazee wetu wanasema miruzi mingi huwa inapoteza dogi wanapotea timing, mara kasikia huko jua ndio wapi.
Poteza mbwa.
Ushauri wangu tu wa bure kutokana na football, wamwachie mwalimu wao. Mpaka sasa hivi na imani kabisa mwalimu wao kashawasoma wale wapinzani, kashakiangalia kikosi chake, aanze na nani amalize na nani, na waache masiara.
Wachezaji wao wawe serious kweli kwa nguvu zake Mungu na imani kabisa, wakimtanguliza Mungu watapata matokeo pasi na shaka na yote kaka.
Ni Simba Ulaya, pasi mingi mingi, pasi milioni. Nafunga na swali moja tu, watuambie pasi zilikuwa milioni ngapi kwa mchezo wa jana, kisha awaage wana Simba Sports ambao wao wanasubiri mechi ya mwisho uwanja wa Benjamin Mkapa kuwa mechi ya burudani kwa upande wao, wameshafuzu kwenda hatua ya robo fainali kama ambavyo wamewashauri watu wa Young Africans wapunguze milusi mingi, kuweka utulivu kwa wachezaji ili waweze kupata matokeo yatakayowavusha kwenda hatua ya robo fainali. Pasi milioni ngapi kaka?
Jana zilikuwa pasi za kumwaika, hasa kipindi cha kwanza pasi zilikuwa nyingi sana. Jana zilikuwa pasi milioni 988,902. Nilifurahi, nilienjoy, nilifurahi sana, nilifurahi sana. Na ukiangalia jana kwa mara ya kwanza tukiwa Angola. Tukiwa Angola kwa Reno Ruta Continua. Jana tulipiga pila asante mama. Jana tulipiga pila asante mama, yani kumpa mama faraja.
Asante.
Pila ilikuwa la, unajua ukitaka kumpa asante mama lazima umuonyeshe pila kama lile I enjoy. Na nampongeza mama yetu baada lile pila tu kuisha akatupa shukrani wana Simba, tumefurahi kama unavyoona ndugu yangu Juma Katenga wa Dodoma kafurahi sana sana sana, hajalala jana, sherehe sherehe, hajalala. Ukija ukiangalia kama Ngafeli hapo tena ndugu yangu Mrisho Transporter naye hajalala. Said Seif baada ya kumaliza game ya Barcelona na nani hajalala. Fly ikawa lukuki, fly toshelezi, wana Simba tumefly kama unavyoona leo nimevaa kisikukuu zaidi.
Bwana.
Wana Simba tunafurahi, tumefurahi, tumeingia robo finali. Japo robo finali tumezizoea kama kakangu wa Miskondo alivyozoea kuvaa Kanzu nyeupe.
Kanzu.
Wana Simba tukae tuelewe, tuko kwenye furaha. Ukitaka kujua ugumu wa kuingia robo finali, mgeukie pembeni jirani yako, muulize, wewe ushaingia robo finali?
Hakuna.
Shamba elewe. Barabara che.
Chega. Yaani umepata radha gani baada ya kutoka Mpanzu anaingia Ladack Chasambi? Utofauti umeuona wapi na ni nini umekiona kwa Ladack mara baada ya Mpanzu kuondoka?
Hiyo ndio maana halisi ya neno ubaya ubwela. Ubaya ubwela, yani ubaya umerudi.
Umerudi.
Simba Sports kama siku zote nakwambia wana Simba wenzangu, haina kauka mkuvai. Niko naambia tu kama apewe jezi wengine wote kirusho kidaka kichukua. Kienda kwa mfumo wetu Fadlu David Guardiola Mwembamba unakuwa umeelewa. Nilichofajidika mimi sana sana ni mzao. Bado umri unaruhusu. Alikuwa na vitu vyote. Unajua wakati anaingia wale wengi walikuwa hawaelewi. Huyu naye katokea, yani hawaelewi wale. Huyu wa wapi? Yani akawa na vitu vingi, ana uweledi, anajua, ana nguvu, ana ball speed, ana ball balance, ana ball technique, ana ball food, yani ana ball brain, ana ball, yani kakamilika vyote likadogo janja. Kwa hiyo wakaona tena zama lingine. Wakatoka tena kwenye akili yao ya kutaka kupambana na sisi. Na kizuri nilichofarijika mimi, nimeamini huyu mwalimu kwa kweli mwekezaji wetu ametutia mwalimu wa hali ya juu sana. Na hata kama mimi narudia tena, hata kama mimi kama nafanya mazoezi, kama nasajiliwa Simba dirisha dogo, nacheza tu mpira kwa kupitia mwalimu Fadlu David Guardiola.
Fadlu Davids.
Tufurahikie kama sherehe fulani, yani kama mtoko fulani. Najua wengi
Mtoko wa Januari.
Christmas walikuwa na mambo mengi, watu wengine asilimia kubwa ndugu zangu wakina Shayo wakina nani walikuwa wako
Moshi
wanasema kaskazini, walikuwa kaskazini wanakula wanachoma nyama nini, wakina Hamza Sadala nani Chacha walikuwa wanachoma choma nyama kwao huko.
kaskazini. Na zile ndizi
Sasa waje pale ndo ile sherehe ya Christmas sasa, yani kama ndo na mwaka mpya ndo tuje tuifanyie pale Lupaso sherehe ya Januari.
ya pamoja Okay.
Kingine kabisa ni kuwaonyesha Afrika jinsi tutakavyojaza ule uwanja. Wanajua kabisa yes, hii Simba kweli ni ubaya ubwela. Jezi zetu zile nyekundu, umekosa umevaa nyeupe basi. Yaani tuwe kama mtoko fulani. Alafu kingine kitu cha furaha zaidi, lazima mwana Simba ujivunie. Tena hili swala wakae waelewe. Mpaka sasa hivi tayari ukiangalia katika ligi sisi ndio tunaongoza ligi. Unajua tunaongoza kutoka 24 Mpaka 25.
ligi
Hawa wachezaji ndio walitusababishia technical bench pamoja na viongozi. Wametupeleka robo fainali ambaye haina mbambamba kwelele wala kwale. Iko clear kabisa.
Mambo yamenyooka.
Iko clear kabisa.
Na Simba Ulaya kafurahi.
Kwa hiyo hicho ndio vitu vitatu tunachoomba wana Simba waje kwa wingi, tuje tujumuike wana Simba, tukutane kwa wingi. Kakaangu. Ndio.